Mwana kajipata.
Alipambana, akaumia,
Tunapata kile ambacho Mungu katujalia kupata.
akanyanyuka tena, akayafanya maajabu.
Vilevile yeye ni mshereheshaji.
Mwana kajipata.
Mwana kajipata. Yeah, Anna Ntobi. Mambo kama kawa, umepoa tajiri, au sio bana?
Poa, habari zenu? Kama kawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unashinda sana angani kuliko ardhini bosi.
Ni kweli, niseme ni Mungu tu.
Ongezeka kidogo ya.
Sio kwamba jitihada, discipline, focus ndio zimekufikisha hapo.
Yeah. Kiukweli jitihada, discipline na focus ndio vimenifikisha hapa. Lakini huwezi kusema vyote hivyo bila kumtaja Mwenyezi Mungu.
For sure. Au sio bana?
Okay.
Ni kweli.
Wigs Bei Rahisi huyo hapa wanangu.
Wigs Bei Rahisi.
Tumewaletea fursa kabisa hapa au vipi? Yaani vigezo na masharti ni kusikiliza Bongo FM, kufollow Msiri na Wana na kujua nini ambacho yeah, tunachokifanya au sio bana? Karibu sana kwenye show.
That's what's up.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa Bongo FM na nafurahi.
Yeah, sogelea mic kidogo hivi. Yes. Au iweke juu kidogo hivi tukusikie poa. Hapo. Yeah, subiri pisi ya kuwekea vizuri. Yeah, hapo hapo safi.
Hapo.
Yeah. Uko poa. By the way umependeza.
Ah, asante.
Amewaka.
Bosi umepoa.
Nimepoa.
Bosi
Bosi hana baya.
Au umewaka Mwijaku.
bosi umepoa.
Umepoa.
Basi mimi nivoe miwani.
Ah, bosi.
Umepoa, au sio?
Vaa bwana, vaa bwana.
Na mnanipanga.
Vaa bwana. Umevaa umependeza, umevaa
Hatukupangi bwana.
Kweli.
Vaa
umependeza
Thank you.
bwana,
kweli.
Okay.
kweli.
Kweli umependeza.
Sema miwani tutaongea.
Hii inabidi ibaki hapa eh?
Msiri tena. Ukikutana msiri.
Miwani ya kwenda. Wewe umemwona mwenyewe tu kibongo bongo, afu katoka China juzi ujue.
Alafu miwani sio ya Tanzania.
Katoka China juzi, umetoka kumpokea airport.
Unaona sasa?
Au sio bana?
Unaona sasa? Yaani basi tena.
Kapoa unajua bosi. Tajiri ana baya yani.
Kwisha. Kwisha.
Niambie mwanangu.
Kwanza labda nijitambulishe majina yangu vizuri.
Lazima.
Ndugu wa Tanzania, mimi kwa jina naitwa Anna ya Benekele Ntobi. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Wigs Bei Rahisi yenye matawi yake zaidi ya 12 ndani ya nchi ya Tanzania.
Okay. Acha we.
Oh ma.
Yeah.
Oh yeah.
Kurugenzi mdada kabisa huyo hapa.
Matawi zaidi ya 12.
Matawi zaidi ya 12.
Sio mchezo.
Zingatia.
Alafu bado uko maskani, bado una sababu za kufeli. Haya sasa mwanangu, mtupe sababu za kufaulu.
Zingatia.
Au sio bwana? Sisi hapa tunataka sababu za kufaulu.
Za kufaulu yani.
Kwa nini Wig Bei Rahisi ilianzia wapi? Anna Ntobi ni nani? Alianzia wapi mpaka wazo likaja la Wig Bei Rahisi? Na matokeo yake sasa tunataka tuyaone na Watanzania wamewagusaje na vitu vingine zaidi na zaidi.
Labda niongelee historia yangu fupi kuhusu mimi kama Anna Ntobi. Mimi nimesomea uchumi chuo cha Mlimani UDSM, degree yangu ya kwanza, lakini pia ni mwanafunzi katika chuo cha Mzumbe, nasoma masters masuala ya uchumi. Na kawaida kama kawaida mimi sikutaka kuajiriwa. Kwa hiyo nikaamua niweze kujiajiri na kuanza biashara nikiwa katika umri mdogo tu. Na nilianza kwenye ulimwengu wa urembo, nilikuwa nafanya masuala ya kucha, baadaye nikaingia masuala ya saluni, nishe kuuzaga nguo tangia niko form 4. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa na hamu ya kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo Wigs Bei Rahisi ilianza pale ambapo biashara yangu niliona nyingine inafeli. Nilikuwa nafanya saluni na sikupata faida ndani ya miezi 6. Kwa hiyo nakumbuka kwamba nilikuwa nyumbani, mamangu mzazi alinipatia 100,000, akaniambia kwamba ichukue tu, unajua ile mtoto hana hela afu anaiona, chukua tu hii.
Chukua hii.
Akanipatia 100,000, nikaingia Instagram, nikafungua page, nikaandika Wigs Bei Rahisi. Sikujua ninachokifanya ni kitu gani wala hiyo ilikuwa 2019.
Hapo ni miaka mingapi nyuma? Okay.
Ilikuwa 2019 tarehe 17 mwezi wa 8 saa 1 usiku.
Asante.
Nakumbuka kwa sababu unajua kwenye Instagram ukiangalia unaangalia ni lini ulifungua.
Alifanya.
Kwa
Yaani na kwa nini wigs bei rahisi?
ndo hapo sasa nataka kuambia, nilikuwa nafanya biashara ya saluni, nilifungua saluni Mikocheni, ilikuwa inaitwa Great Makeover Cuts, lakini haikuingiza faida kwa miezi 6 kwa sababu nilikuwa nalipa watu wa kucha, watu wa massage, watu wa nywele, lakini haikuwahi kuingiza faida. Na nilivyokuja kugundua hivyo baada ya kupewa ile 100,000 nikasema okay, acha niende nikanunue nywele Kariakoo.
Okay.
Alafu nikinunua nywele Kariakoo niweze kuuza, lakini kwa mtaji huo wa 100,000 na sikujua ni kitu gani naenda kukinunua.
Kuziuza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Kwanza niliongozana na mdogo wangu ambao pia yupo hapa amenisindikiza leo. Haikumbuki hii story, lakini
Okay.
Mm.
ndo mtu aliyekuwepo nyuma ya Wigs Bei Rahisi.
Mm. Okay.
Nilifika Kariakoo, nikazunguka kwenye maduka mawili matatu, nikakutana na Nigeria anauza nywele. Nigeria huyo akaweza kuniuzia nywele. Mara ya kwanza nilikosea, nikanunua kitu ambacho sio sahihi.
Mm.
Mm.
Nakumbuka nikabaki na kama shilingi 66,000.
Okay.
Nikaamua kununua closure pamoja na bando.
Okay.
Mm.
Akaniambia chukua hii, unganisha hii, kauze. Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikachukua namba yake, sijui ilitokea wapi.
Mm.
Narudi natengeneza, nakumbuka nilishona kwa kutumia mdori, nikaweka kutumia mikono na nikaweka kwenye mdori na kofia, nikashona.
Mm.
Nikatafuta marafiki zangu warembo, nikawavalisha, nikachukua video,
Mm.
Mm.
Hii hapa hii.
nikaipeleka Instagram.
Okay. Nice.
Naweka Instagram mara ya kwanza, naona wameview watu 20, 40, 50, 100.
Mm.
Mm.
Sikuelewa ni kitu gani.
Posti ya kwanza hiyo.
Post ya kwanza.
Mm.
Account hapo ina follow 0.
Eh?
Lakini si unajua account hata kama ina follow 0 bado kuna watu ambao wanakuwa na view
Mm.
Wanaangalia.
Eh.
lakini wanakuwa hawaja
Mm.
Hawaja kufollow, yes.
follow.
Mm.
The next, baada ya siku tatu mamangu akaja na rafiki yake pale saluni, akaniuliza hii nywele unauza shilingi ngapi?
Mm.
Nikamwambia nywele nauza shilingi 60,000.
Mm.
Huku hapo mimi nilikuwa nimenunua kama shilingi 50,000.
Okay.
Kwa ilikuwa ina faida kama hivi. Nilisema tu kwa sababu sikujua, yani sikujua nafanya nini.
Mm. Mm.
Kwa nikampatia ile nywele akanipa shilingi 60,000.
Mm.
Nikarudi tena Kariakoo nikanunua, nikawa nafanya na post na post na post na post hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa na ile salon ambayo ilikuwa haifanyi kazi vizuri,
Mm. Mm.
Mm.
lakini nilikuwa na vijana.
Kwa hiyo unaitumia.
Kwa nikaanza kuwafundisha jinsi ya kutengeneza hizo nywele.
Mm. Yes.
Ndani ya wiki moja kwenda wiki ya pili nikapata simu kutoka Geita. Kwanza huyo mteja kama ananisikiliza, yani ningependa nitafute kwa sababu yeye ndo alibadilisha maisha yangu.
Wow.
Mm.
Akaniambia nataka nywele piece 14 za jumla. Unauza jumla? Nikamwambia ndio nauza jumla.
Mhm.
Kwa akanunua nywele piece 14. Nakumbuka ananiambia nikutumie kwenye namba gani? Nikampa namba yangu. Hiyo ndo mara ya kwanza napokea pesa nyingi ya biashara kwa kutumia simu yangu. Nikasema okay, bana hii kitu ipo.
Mm. Hongera sana.
Hapo ndo nilipoanzia, lakini ilikuwa ni winga, yani
Eh.
Mm.
napanda boda boda, nakimbia Kariakoo, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi.
Mm.
Na mimi siku zote ilikuwa ni mtu ambaye sitaki kula mtaji, lakini pia faida yangu sikuwa naitaka kwa muda huo.
Mm.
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 Kwa sababu ukiachana kwamba okay nilikuwa nafanya biashara, sio kwamba nilikuwa sina hela ya kuweza kufanya vitu vingine,
Mm.
Mm.
kwa sababu familia yangu ilikuwa inanisupport, lakini mimi sikutaka pesa ya mzazi iweze kunitawala mimi, nilitaka nitafute pesa yangu mwenyewe.
Mm. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hata pesa zile ndogo nilizokuwa nikipewa na wazazi nilikuwa nazichukua na reinvest. Mzazi anajua kwamba okay unakaa nyumba labda 400,000 laki ngapi kwa
Yes.
Mm.
Eh.
kipindi hicho, lakini mimi namwambia natafuta chumba changu kimoja na
Mm.
Mm.
sebule, nakuta 150,000 na ubaki na invest hela mwisho wa mwezi naitumia kwenye biashara.
Mm. Mm.
Hapo ndo nilipoweza kunini kwa kujinyima na kujua ni kitu gani ambacho nataka.
Mm.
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 Lakini kuongelea dream kwamba Wigs Bei Rahisi itakuja kwa kampuni, itakuja kuwa na matawi, hivyo ni vitu ambavyo nilijifunza katika safari yangu ya hapa katikati.
Oh yeah.
Okay.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo safari ya Wigs Bei Rahisi.
Hiyo ndo safari ya Wigs Bei Rahisi.
Mm. Na sasa hivi umefikia hatua gani?
Kiukweli sasa hivi namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumefikia. Kama nilivyokuambia tuna branches nyingi,
Mm. Mm.
Mm.
na kitu kikubwa ni kwamba baada ya kuanza kuuza sehemu mbalimbali, kuwauzia watu kuniamini,
Noma.
Mm.
wateja wakawa na ile kitu kwamba mzigo unatoka Dar, mzigo unatoka Dar.
Mm.
Mtu anasema okay natuma hela, wengine hawanijui, nastaki kupoteza wateja.
Yeah. Yes.
Mm.
Competition ilikuwa kubwa, kuna watu na majina makubwa, nafanyeje?
Mm. Mm.
Lazima ufikirie, lazima ukae chini uumize kichwa. Na mimi ni mtu ambaye natumia muda mwingi sana kusoma
Mm.
Mm.
kwenye nasoma, ukinikuta most of the time muda mwingi niko kwenye vitabu nasoma, internet, YouTube, wenzetu wanafanya nini, na siangaliagi taifa letu la hapa, naangaliaga labda naingia labda Nigeria, naingia South Africa, Algeria, naangalia nchi ambazo tayari zimeingia katika hii industry na wako juu kuliko sisi.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo najitahidi kujifunza. Kwa hiyo nikasema okay, changamoto kubwa iliyopo ni kwamba competitors wangu niko nao Bongo, niko nao Dar es Salaam.
Mm.
Mm.
Lazima mimi nianze kwanza kuinvest nje.
Mm.
Mm.
Wateja wangu wakiniamini wa nje ambao sio wa kwetu,
Mm.
Mm.
mwisho wa siku mimi nitaweza kuwin.
Mm.
Okay.
Na win vipi? Kufungua distribution channels.
Okay.
Okay.
Na ndio maana mikoa mingi ambayo iko mbali na Dar es Salaam inaweza kupata bidhaa zangu.
Mm.
Mfano tuna wakala Kigoma. Kigoma, kuwa na wakala Kigoma na supply kwenda Kongo, sasa hivi hawapati shida.
Okay. Okay.
Mfano sasa hivi mimi na wakala Dodoma.
Mm.
Dodoma anapeleka Singida, anapeleka Manyoni, anapeleka Gairo.
Mm.
Nina wakala Morogoro. Ukijaribu kuangalia jinsi nilivyoweka distribution channel zangu, ni kwamba kila mtu ambaye yuko karibu na mkoa fulani anaweza kupata huduma, na bei ni ile ile.
Ziko anaweza kuaccess. Oh, nice.
Haongezi hata shilingi 10. Yaani bei inayoitangaza kwenye Instagram ndo hiyo hiyo ambayo wanaipata.
Nice. Okay.
Sasa mimi nilitaka kujua, yani sasa hivi mwanzo ulikuwa unazitengeneza mwenyewe, sasa hivi unaagiza nje au inakuwaje?
Yes. Niwe tu mwazi kitu ambacho tunafanya sasa hivi. Sasa hivi Wigs Bei Rahisi kama Wigs Bei Rahisi tumeingia in collaboration na viwanda.
Wow, nice.
Mimi ni distributor wa East and Central Africa.
Okay.
Wow.
Labda
Wow.
Toka Tanzania.
sijawahi kusema hilo jambo.
Yes sir.
Ndio tumejua leo.
Ndio umejua leo kwamba
Ndio mmejua leo. Lakini ukiona nywele zinaenda Uganda, nywele zinaenda Congo, nywele zinaenda Zambia, zinaenda wapi, zote zinatoka katika tree yangu.
Wow.
Mimi nilichokifanya ni kwamba okay, wao wanataka kuleta mzigo Tanzania kuuza hapa. Sasa kama watakuuza hapa, mimi na uwezo wa kusambaza kwa sababu tayari nimeshatengeneza distribution channel.
Zipo ya.
Umeona eh? Kwa hiyo ukiona nywele zinapelekwa katika hizi nchi za jirani, ujue zote zimetoka Wigs Bei Rahisi. Regardless hawataji brand yangu, lakini zote zinatoka kwangu. Kwa hiyo ni kujibu sasa swali lako vizuri. Sisi mzigo tunachukua moja kwa moja kutoka kiwandani. Na ndio maana bei ya nywele ambazo unazikuta Guangzhou, yani hapo ni China ambapo wafanya biashara wote wanaenda.
Unaenda mwenyewe China.
Bei zangu mimi ziko chini kuliko bei za pale sokoni. Na hilo ndo jambo kubwa ambalo mimi niliwaambia kiwandani.
Wow.
Mimi sitaki kucompete na mtu yoyote.
Na hawa.
Mimi I want to be special. Yani brand yangu mimi lazima iwe tofauti. Na inakuwaje tofauti? Nimeshawaambia means nataka quality iwe nzuri, bei yangu iwe nafuu kuliko bei ya kwenda Guangzhou. Lakini mimi niendelee na cheo changu cha kuwa distributor wa Eastern Central Africa. Umeona? Ndio maana unakuta sasa hivi kuna watu wengi nimekutana nao Tanzania, China, wanaenda kutafuta nywele. Wakifika pale wakiniona wananiambia, "Ana, inakuwaje unapata wapi nywele?" Naambia ndugu zangu, mimi nimeshawaambia, nimewatangazia fursa wa Tanzania. Kama unataka nywele kununua, njoo dukani uchukue.
Bei ni ile ile ya
Bei ni
Bei ni ile
China.
ile ile.
ile, bei ni ile ile. Mimi nakuuzia bei nafuu na haulipii hata nauli.
Ya China. Haina hata haja ya kwenda huko sasa tena.
Kwa nini usije ukamuungisha Mtanzania mwenzako tukaongeza kipato cha nchi?
For sure, for sure.
Kabisa.
Kodi tukalipa kwa pamoja.
Wengi ni wabinafsi, unajua unakuta ni ubinafsi.
Kwa hiyo kitu achievement ya Wigs Bei Rahisi kwa 2024 ni kwamba sisi tunachukua mzigo kutoka kiwandani, lakini pia tumegawa fursa kwa Watanzania mbalimbali ambao wanaishi kwa kutumia mgongo wa Wigs Bei Rahisi. Lakini pia achievement nyingine ni mimi binafsi naona ukuaji wangu na nafasi ambayo ninayo sasa hivi. Kwa hiyo I think kwamba kwa matamanio yangu 2024 ilikuwa ni kuwa na kiwanda, lakini naona labda 2025.
Mama yupo.
Wow, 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 wow.
Mama kashaweka kila kitu hapa, wala hata usijali. Sasa bwana Wigs Bei Rahisi au dada Anna Ntobi, kwa watu wa Kariakoo wanaelewa safari yake ya maisha au vipi? Kama hajakizungumza maana nilitoka kidogo lakini inabidi nilikumbushe hilo ili kujua kwamba ni namna gani ambavyo huyu dada ni mpambanaji sana. Na ni moja kati ya kina dada ambao mimi ni shabiki yake kwa kile ambacho anachokifanya kila siku kwenye maisha, au vipi bwana?
Thank you.
Huyu alianza kuwa winga.
Of course, kasema
Unaona bwana, alianza kuwa winga. Kwa hiyo nikisema kuwa winga kwa Kariakoo naelewa. Ile unaona na mwili wake jinsi ulivyo, na pale Kariakoo pilikishana pilikishana, umeenda sijui mtaa wa Kongo, umerudi wapi, umeenda huu.
Ah.
Unajua ujinga wa Kariakoo ni kwamba
Unaweza ukapotea.
Unapotea afu hujui.
yani kwamba kuna yani bwana, yani mipango hadi leo hii hapa Kariakoo bado siifahamu vizuri.
Kuna jasho.
Ya kabisa.
Yaani ukiniambia sijui njoo sikukuu na wapi wapi, naanza nielekeze, sio uniambie tu.
Ah, usinichanganye.
Umeona?
Lakini Msiri, kuwa honest, naomba niwashukuru wana Kariakoo wauza nywele kwa sababu kwanza mimi nimeanza biashara ya nywele sijui chochote.
For sure, for sure.
Wao walinipokea kama mtoto wao,
Kariakoo inaga uchoyo. Yeah, inaga uchoyo.
na walinikopesha. Kuna muda mzigo wangu wa dukani ulikuwa wote wa mkopo, narudisha mzigo jioni. Yaani ilifika hivyo kwa sababu kama nakuja route 6, ikaanza kusema okay, kama nakuja route 6, nipeni mzigo asubuhi, jioni mimi nakuingizia hela yako. Kwa hiyo wana Kariakoo wauza nywele na washukuru sana.
Haina noma.
Sio tu wauza nywele, yani Kariakoo nzima.
Kariakoo haimkatai mtu.
Yani haimkatai mtu, ni wewe tu
Yaani ni wewe tu na time yako.
Ehe, ni wewe tu, lakini mimi specific nikio, yani kuna muda nakaa naangalia nasema okay, walivyonipokea kuanzia, unajua kule kuna washonaji, na washukuru.
unakujaje.
Yani kama wanasikiliza na washukuru.
Sawa, hiyo itakuwa ni shukrani za mwisho.
Yani
Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja.
Utanikosoa Peace, eh?
Sawa.
Nataka nijue kitu kimoja. Wigs Bei Rahisi hii hapa au vipi? Ina faida gani kwa Mtanzania mwana ambaye anatusikiliza sasa hivi ambaye anataka kufanya biashara ya Wigs Bei Rahisi?
Okay.
Au una motivate vipi? Yaani kupitia Wigs Bei Rahisi mpaka tunakuita hapa, ina faida gani kwa Mtanzania sasa? Achilia mbali mafanikio yako wewe, kwa vijana wenzako wengine, kipi ambacho wanaweza kuwa proud nacho?
Okay. Hapo umeuliza maswali matatu na yajibu yote.
Yajibu yote.
Kwanza, kuwa mwanafamilia wa Wigs Bei Rahisi, kwa sababu siwezi kusema uwe winga, uwe wakala, uwe nani, bali wote hao wanatengeneza familia ya Wigs Bei Rahisi. Wewe kuwa mwanafamilia wa Wigs Bei Rahisi kuna manufaa mengi sana, lakini naomba ni ya group kwa aina mbili, manake Mtanzania akiambiwa manufaa ya pesa ndio anaelewa zaidi kuliko manufaa ya maarifa.
Tupe. Mimi mwenyewe hapo nakuelewa. For sure.
Tuongelee kwanza manufaa ya maarifa.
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 Wewe kuwa mwanafamilia wa Wigs Bei Rahisi, moja ni kwamba kwanza una mwalimu wa masuala ya biashara ambao ni mimi mwenyewe. Pili ni kwamba vitu unavyojifunza ndani ya kuwa kwenye familia ya Wigs Bei Rahisi ni kama vifuatavyo. Kwanza tunakufundisha kusimamia biashara. Unaona watu wote wanaofanya kazi na yani hawa mawakala wa Wigs Bei Rahisi, wakiamka asubuhi wanatuma stock, jioni wanatuma stock. Unajua tunachokifanya nini? Ni kuwafanya wakae katika mstari.
Mfumo.
Umeona? Na pia wakiuza bidhaa zao wanatuma pesa ya mzigo, wanakaa na faida. Nikimaanisha kwamba nawasaidia wasiweze kula mtaji bila wao kujua. Kwa hiyo hiyo ni siri namba moja ambayo watu wanashindwa kuijua. Lakini pia ukiachana na kwamba wao wananunua bidhaa kutoka kwetu na kuuza, sisi tunawapa elimu tofauti. Hata jinsi ya yeye mwenyewe kusimama kama mfanyabiashara, hiyo tunamfundisha. Lakini pia unavyoniona mimi nasafiri kwenda China, pia wananituma mizigo yao, naenda kuwafungia mizigo.
Oh yeah. Advantage kubwa sana.
Umeona, hiyo ni advantage ambao huwa hatuisemi.
Kagusa wana, eh?
Lakini pia Wigs Bei Rahisi inawakopesha mawakala wake. Licha ya kwamba wakala anakuwa labda na mzigo wa 1,500,000, sisi kwa sababu tuna mikataba yetu sisi ni ya kisheria.
Oh.
Kabla hata hujatoa pesa, unapata mkataba wa kisheria na muhuri nke. Kwa ina maana inakufanya wewe uweze kufanya kazi yako
Kwa umakini, kwa imani.
kwa imani. Hiyo ni faida ya upande huu wa kimaadili na kuconnect na vitu tofauti. Mfano nikishajua unafanya labda vipodozi, najua watu wanauza jumla kwa vipodozi, nitakulink utafanya biashara yako vizuri.
Yes.
Hiyo ni advantage. Lakini advantage nyingine, tunaishi kwa amani na upendo. Hilo ni jambo kubwa ambalo huwezi kulipata sehemu nyingine, migogoro na makorokoro yote hayo.
Kuna
Lakini tunaingia sasa kwenye swala la pesa. Kuwa mwanafamilia wa Wigs Bei Rahisi, faida yake nyingine ni kwamba unaweza ukapata profit nzuri. Na niwe tu mwazi, profit yetu ni kuanzia shilingi 5,000 mpaka 30,000 kwa nywele moja.
Okay.
Just one piece. Regardless, season ya biashara sio nzuri, lazima utapata faida.
Okay.
Season ya biashara ni nzuri, faida yako itamultiple. Umeona? Lakini kitu kingine sisi tuna product transfer. Wakala huyu hana bidhaa, wakala huyu ana bidhaa. Wakala huyu akimpatia wakala huyu, bado yeye faida yake zote zinabaki pale pale.
Nice.
Iko ni kitu kingine tunakifanya. Lakini pia mawakala wetu wanauza mzigo kwa jumla, kwa wanaendelea kupata faida.
Hatari.
Lakini pia bado kuna watu ambao wanataka kuuza nywele na hawana mtaji wa kuwa wakala, wana uwezo wa kuwa mawinga.
Njoo.
Unachokifanya ni kufika dukani kwetu. Unakuwa tu mwazo, oya, nimefika dukani mimi ni winga. Naomba niwe na post picha zenu.
Unakuweka kwenye group.
Utanunua kwa bei hiyo hiyo ya rejareja. Utakuja kuchukua dukani, utaongeza cha juu chako, hai affect distribution channel yetu.
Kabisa, yeah.
Lakini wewe unanufaika kwa kuja dukani kwetu na kununua nywele kwa bei nafuu yenye ubora mzuri. Umeona sasa?
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo ina maana kabla hata hujakuja wakala una uwezo kuwa winga na ukapata faida yako, kwa sababu bei zetu sisi ni ziko chini kuliko hata bei ambazo zipo katika maduka mengine hapa.
Sawa sawa.
Very true.
Alafu Msiri, katika vitu ambavyo mimi na appreciate sana hawa mawinga, mimi nawakubali sana kwa sababu kuanzia huku chini mtu kuwa winga anajifunza vitu vingi.
Na. Anajifunza vitu vingi. Mimi mwenyewe nishawahi kuwa winga ujue.
Yaani kuna mtu mpaka utajiri tuseme
Hiyo naijua.
Eh?
mpaka kama wewe hivyo Yaani kama huyu dada alipofikia hatua ambao amefikia alianzia chini, lakini kuna
Hiyo naijua.
Eh.
mtu akisema mimi ni winga mtu anamdharau Nafanya kazi gani mieyusho, lakini ni kazi ambayo imewasaidia vijana wengi
Naona winga.
Wengi Sana.
sana Kuwatoa kwenye umaskini, na sasa hivi kila mtu anamiliki maduka Kariakoo.
Dukani ya.
Ukiuliza imekuwaje unamiliki duka Kariakoo? Nilianza kuwa winga. Mtu waamini, lakini ni vitu ambavyo vinawezekana.
Winga ya.
Yeah, na mimi siku zote hata watu wanaotaka kufanya biashara na mimi huwa nawaambia usipende kuanza kwa ukubwa, ni vizuri ukaanza kwa udogo.
Kabisa. Yeah.
Unajua unapowekeza kwa udogo ni hata kama ukianguka anguko lako sio kubwa kama unavyowekeza kwa ukubwa.
Ni kweli.
Lakini pia unavyoanza kwa udogo unapata muda mwingi sana wa kuweza kujifunza na kujua changamoto zilizomo katikati.
Kujifunza.
Mimi leo hii hata kama nione labda mfano fronto hazitoki, ukinipa masaa mawili nikiingia ndani nikitoka, najua ninachokifanya na zinatoka.
For sure.
Wow.
Sawa. Mimi bwana nishaikuwa winga Kariakoo pale. Au vipi bwana? Maana kuna
Mwaka gani huu?
Ushaikuwa, maana hiyo ni past tense.
peace.
Eh?
Au unasema uongo?
Ah, naelewa kaka.
Nishakuwa winga Kariakoo kujitafuta huku ndugu zangu.
Asema sio kazi mbaya.
Bwana, kitu kimoja ambacho nikakutana nacho ndio maana mimi waga na appreciate sana mfanyabiashara. Ukiamua kufanya biashara lazima utafute na vidonge fulani hivi vya pressure.
Kuna tu vitu vyake fulani.
Tu vitu vitu, yani anasikiliza.
Biashara ina tu vitu.
Anasikiliza kwenye biashara kuna tu vitu vitu. Yaani kuna siku kwanza akapiga bugano akasema ye ye ye, au kuna siku oya nimeangalia clip moja hivi wanaosafirisha mizigo hii.
Ukasema si ndio hii sasa.
Unaweza tukamfurahia ana na gari zuri labda biashara pale, alafu kuna uwekezaji mkubwa. Anapigiwa tu simu hapo bwana, zile container kama 30 za nguo zimezama kwenye maji. Sasa utafanyaje?
Sasa kuna insurance.
Sawa, lakini mpaka je itoke. Unajua wewe unapopiga ile naniliu mahesabu yako bwana, mzigo utakuja utauzungusha na nini, alafu insurance tena uanze kufuatilia
Nataka
Ndio maana kuna kitu kinaitwa savings, kutunza akiba.
ufanyaje na vitu kama hivyo.
Akiba ni muhimu sana.
Pamoja na hayo lakini hasara mpaka uje ufuate ile akiba, lakini kuna hasara. So my point ilikuwa ni kwamba biashara ina tu vitu vitu. Yaani acha hivyo tu, yani usipokuwa strong, yani mfanyabiashara ukiona katoboa kama ana bwana kakwepa mishale wanangu.
kuna kukaza.
Inaonekana wewe ukuwa mvumilivu.
Tulia sasa wewe mteja wewe winga, nimeagiza mzigo kama milioni ngapi hivi namwagizia, alikuwa yuko nje, alikuwa yuko sijui ni Arusha ile.
Nakumbuka mzigo.
Tunaongea vizuri kabisa yule mteja. Yaani tumejadiliana vizuri, marafiki wakubwa.
Mjomba, huu mzigo nikiupeleka tu.
Akanivuta ya kwanza titi, napewa hela baridi. Hapo hapo sisi hapo alikuwa ni mdada yule. Mara pili, mara tatu kaagiza kama milioni 1,500,000 hivi, mimi faida yangu kama 200,000. Unajua ukiwa winga faida 200,000 ni nyingi.
Ni nyingi sana.
Nyingi mno.
Alivyopata tu mpaka leo navyo. Yaani alichukua faida, mtaji na madeni na kila kitu. Bwana, ilinikata. Lakini kwa nini?
Straight.
Ya mimi interest yangu ilikuwa sio kufanya biashara.
Okay.
Au vipi? Na nilishawahi kumwambia hata rafiki yangu Peace na washikaji wengi walivyonizunguka, nikamwambia mimi napenda kuisimamia biashara.
Biashara.
Yaani naweza nikapromote, nikakuita hapa na nini, lakini naelewa ukizama ndani mpaka uje usimame ile Wigs Bei Rahisi inavyotakiwa, vita ya watu na nini, kukatisha tamaa, hasara, mambo kibao. Kwa hiyo sio rahisi kama unavyoona Msiri Na Wana leo imefika hapa, haikuwa rahisi.
Yeah.
We ana ukiambiwa usimamishe labda show fulani au ufanye jambo fulani, huwezi kwa sababu kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi ni kuappreciate sana kwa hicho ambacho unachokifanya.
Asante sana.
Kwa hiyo ninaelewa kwa sababu nishai kupitia situation kama hiyo.
Ni kweli.
Lakini cha mwisho bwana, kulingana na time yetu, au sio bwana Peace?
Yeah.
Kwanza Mwenyezi Mungu akubariki kwa sababu umekuwa ukigusa maisha ya watu.
Amen.
Asante.
Au sio bana?
Big time.
Na wewe ni mwanadada, yani bado hujafikia ile level ya mama, yani bado msichana mdogo kabisa, lakini umeweza kuchukua umeweza kuthubutu. Na ndio Mheshimiwa Rais na serikali ya Tanzania tunapenda ama wanapenda kuona watu kama hivi.
Ni kweli.
Big shout out pia kwa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Suleiman Jafo, anapenda kuona vijana kama vile sisi au nyinyi ambao mmethubutu.
Ni kweli kabisa.
Ingawa changamoto kila sehemu zipo, lakini usikate tamaa.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Endelea kugusa maisha ya watu, wasaidie watu. Mungu atakubariki pale utapoenda kugusa maisha ya watu, au vipi bana? Kwa hiyo Wigs Bei Rahisi ni ya kwetu sote na tutaipambania ifike pale, kwa sababu leo kama kuna kijana mwenzetu anasikiliza radio, atakuwa amepata idea ya kufanya, atanitafuta mimi, nitakuconnect kwake, tayari Tumesaidia taifa letu au vipi?
Ni kweli. Ni kweli. Tunakuwa tumesaidiana. Ni kweli.
Kwa maana nilikuwa na mchongo na wewe una mchongo, unagawa michongo kwa wana, au sio bana?
Na ni miongoni mwa mabinti ambaye ametoa ajira nadhani kwa mabinti wengi sana.
Ni kweli kabisa. Wengi sana.
Exactly, yeah.
Kwa hiyo yeah, mimi mwenyewe nataka wigi.
Kwa mfano Viola pale anatakiwa apate wigi au vipi? Kwa hiyo
Uongo za
Utapata.
ukifika
nataka.
Imeisha.
Napenda.
Subiri nikupe akili. Subiri nikupe akili.
wifi yako pia ana baadhi ya wifi yako.
Subiri niwaambie kitu kimoja.
Wifi yako.
Msiri hutaki nivae wigi?
Wote
Tulia.
Mtapata.
Subiri kwanza aseme, ehe.
kabla hamjapata mawigi. Wote mliopo hapa,
Sio mimi wigi.
Msiri.
wote mliopo hapa mna uwezo wa kuingiza sio chini ya 500,000 kwa ndani ya dakika 10.
We.
Nipe hiyo,
Acha utani.
Nipe mimi.
Tupe.
tupe hiyo, tupe hiyo.
Ingia kwenye page yetu ya Wigs Bei Rahisi.
Yes.
Juu kuna link pale nimeingiza kwenye group.
Naomba simu yangu, naomba simu yangu. Naomba simu yangu.
Ukiingia kwenye link utakutana na picha. Chukua zile picha, post kwenye WhatsApp yako. Wateja wataangalia. Wakishaangalia watapenda bidhaa. Katika kila bidhaa unapata faida sio chini ya shilingi 5,000 mpaka shilingi 30,000. Na uhakika una uwezo wa kuuza mawigi sio chini ya 10 kwa sababu wanaokutazama ni kitu kipya umewapatia.
Mbona sasa?
Okay.
Nipo hapo.
Mimi lazima nifanye.
Naanza kuuza mawigi.
Mimi
Unajua ili upate hela uache ublazameni peace.
nafanya. Wewe uone.
Alafu na kwa sababu hapa kuna wanaume wanne, mwanamke mmoja.
Yeah.
Na uhakika katika WhatsApp zenu nyewe wanaume kuna wanawake wengi wanatazama.
Kabisa.
Kweli.
Kama Msiri.
Mr. Romantic.
Umeona? Wanawake wengi wanatazama. Wanawake ni wambea. Watakapoona watazidi kuambiana. Lakini mna magrupu mnayo, mna chat vitu ambavyo havina faida, lakini ukidumbukiza tu pale unapata pesa.
Sasa mimi nataka nifanye hivi hapo hapo. Kwa sababu umekuja na kulingana na time yetu imekata. Mimi nataka tufanye vitu viwili. Kwa mtu, kwa mwanetu anayetusikiliza sasa hivi.
Okay.
Au sio bana? Anayetusikiliza sasa hivi. Mimi ninakupa nafasi ya kutaja namba ya simu ya WhatsApp.
Okay. Okay.
Au sio bana? Hiyo namba naomba wewe unaisikiza radio isave. Nataka uingize hela ukiwa ghetto hapo hapo. Au vipi bwana?
Hapo hapo.
Nataka uingize hela ukiwa unasoma.
Na
Nataka uingize hela ukiwa unafanya shughuli zingine. Nataka uingize, tengeneza mifereji mingine ya biashara. Viola kasha save namba yako nadhani.
Amesha
Mapema sana.
Au sio bana?
save number.
Ehe. Na huyu mwanaharakati wa mtetezi.
Okay. Huyu unamuona?
Mimi usishangae ukanikuta kesho Instagram nasema Wigs bei rahisi.
Yeye anataka wigi la 200,000, lakini mimi tayari namuona ana uwezo wa kuingiza milioni, akachukua 800,000, akafanya kitu cha maana kingine, 200,000 akaja kununua wigi. Na bado akapata faida ndani ya hiyo hiyo hela aliyokuja
Umeona bwana?
Imeisha.
kununua.
Imeisha.
Sawa. Cha kumalizia Peace, una chochote cha kuongea nimalizie?
Mimi nilikuwa nataka tu pale baada ya kupost sasa, kwa mfano ikatokea mtu sasa kashani approach, nafanyaje?
Okay. Okay. Wigs Bei Rahisi tuna vitengo viwili. Kuna kitengo cha kuuza bidhaa, lakini tuna kitengo cha kutoa taarifa. Sisi tuna ofisi ya call center ya Wigs Bei Rahisi ambayo tumeajiri watu kwa ajili ya kujibu message na kwa ajili ya kuwa connect na maduka yetu husika. Kwa hiyo unapoingia kwenye group hilo na ukapenda unachokitaka, moja kwa moja unawasiliana na watu wa huduma wa Wigs Bei Rahisi, na kama una swali lolote, hata kama hujui, wao wanakupa majibu hapo hapo.
Sawa.
Wapo wamekaa kabisa specific. Kwa hiyo kuna mtu ambao kazi yake ni kupokea message mpaka ifike hapa, na mwingine anapokea hapo ilipofika mpaka sehemu ya malipo, mwingine anadeal na transportation mpaka mzigo unafika.
Nice.
Sawa.
Na mzigo ukifika, tuna huduma ya kumpigia mteja na kumwambia umepata mzigo wako, umeupenda, unajua jinsi ya kuvaa, je, ungependa kupata huduma nyingine?
I say.
Na kila baada ya muda tunakupa ofa wewe ambao unakuwa ni mteja wetu wa muda mrefu.
Sawa.
Okay.
Okay.
Na ndio maana wateja wetu wengi wanabadilika kuwa wafanyabiashara wenzetu, wanachukua uwakala.
Sawa. Yaani sasa hivi winga naye
Oya,
Tusichukuliane poa.
mteja naye kawa winga.
basi tena.
Sawa, anyway, tuko na Mr.
Basi tena. Basi tena.
Romantic hapa, tupo na Sky Violin. Hawa bwana ni vijana, nadhani unawafahamu. Au vipi bwana?
Nafahamu.
Mr. Romantic atasema na wewe katika swala zima la pongezi, katika kukupongeza, au sio bwana?
Ni kweli.
Mtoto mzuri ana bwana. Kabla hajasema chochote, tuna mitatu ya bi mkubwa Mheshimiwa Rais, lakini pia hapa kwenye Msiri na Wana tuna nanili yetu,
Okay. Ni kweli kabisa.
Campaign?
kampeni yetu ya kumpongeza mama, lakini kumhamasisha mwana ambaye anaendelea kupambana, au vipi bwana?
Ni kweli, ni kweli.
Tumetoa t-shirt, na nadhani mwezi huu tutaanza sasa kuzunguka Mbagala, Temeke, wapi kwa wana ambao wanapiga michongo yao kuwapa t-shirt kama kuwahamasisha.
Yeah.
Lakini pia tunahamasisha yale au tunaonyesha yale mambo ambayo mama ameyafanya. Je, kwa wananchi wanayafahamu? Kwa tutaulizana sisi kwa sisi. So na wewe tukuulize sasa kwenye mitatu ya bi mkubwa, kitu gani ambacho umeona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mama yetu, na wewe kama mwana mama au kama mwanadada Umeona kabisa hapa rais amerahisisha mchongo na sisi tumetumia nafasi hii mpaka kufika hapa. Hem, tuanzie hapo kwanza.
Kwanza kabisa naomba nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Kwanza ni kiongozi ambaye ananigusa sana mimi katika maisha yangu specific. Lakini tukiongelea katika mitatu ya rais wetu, jambo la kwanza ambalo namshukuru ni kuunga mkono swala zima la sanaa na kutafuta fursa katika hii sekta ya sanaa, na tunaweza tukaona wasanii mbalimbali pamoja na watu ambao katika industry hii ya sanaa wameweza kupata tija mbalimbali.
Yes.
Yeah, sure.
Lakini pia amekuwa mstari wa mbele kabisa kwa support wanawake ili waweze kuinuka kiuchumi na kijamii. Unaweza ukaona wanawake mbalimbali ambao wanafanya biashara sasa hivi.
Sana.
Lakini pia unaweza kuona wanawake mbalimbali ambao wameingia katika sekta mbalimbali katika uchumi wa Tanzania. Wengi wameweza kupata nafasi na vitu vizuri, lakini pia wameweza kuinua kiuchumi kwa sababu ya rais wetu ambao tunaye sasa hivi.
Kweli.
Lakini pia amewapa nafasi wanawake mbalimbali katika nafasi za uongozi.
Kabisa.
Hapo awali mwanamke kuwa kiongozi ilikuwa ni jambo ambalo ilikuwa ni historia au ni hadithi.
True.
Lakini sasa hivi hata mimi kujiita CEO wa Wigs Bei Rahisi nina kifua kwa sababu tayari nimeona hata rais wa nchi yetu, kiongozi wetu ni mwanamke.
Yes.
Kwa hiyo mimi ni vitu vitatu ambavyo naviona ni vikubwa ambavyo naweza nikampa big five rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nikipata support ya kuweza kufungua kiwanda ndani ya nchi ya Tanzania ni advantage.
Umepata. Sasa subiria nikwambie.
Naomba niongee kitu, niachie niongee.
Ongea mama.
Niachie niongee.
Nchi yako hii, nchi yako.
Naomba niongee nchi yangu kwanza, kwa sababu jukumu langu namba moja siku nikiamka ni kuiombea uchumi wa Tanzania. Kwa sababu uchumi wangu mimi ili ukue lazima uchumi wa nchi yangu uweze kukua.
Kabisa.
Ukue, yeah.
For sure.
Kabisa.
Lakini kitu kingine ni kwamba mama yetu anabidi ajue kwamba Tanzania ni it's a northern corridor. Ni nchi ambayo imezungukwa na nchi nyingine ambazo zinategemea bandari yetu ya Tanzania.
For sure.
Tuongee tu ukweli.
Kweli.
Kweli.
Sawa kabisa.
Mtoto wao mimi ni mdogo, mtoto mdogo bado nina nguvu. Nikipata fursa ya kusapotiwa na uwezo wa kucontribute uchumi wa nchi kwa asilimia kubwa sana.
Kweli.
Kwa sababu biashara unaifanya mimi, watu waliotuzunguka wote wanahitaji bidhaa hii. Patia picha, watapata kodi ya mzigo kuingia, watapata kodi ya bidhaa kuuzika ndani ya nchi ya Tanzania.
Yeah.
Lakini pia watapata kodi ya kuexport bidhaa kwenda nje.
Nje.
Sawa.
It's an advantage.
Sawa, mimi hapo hapo nataka nimalizie kwenye hiyo point yako kusema upate support. Unajua mheshimiwa waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo ambaye ni waziri wa viwanda na
Kweli.
Na biashara.
biashara, ni big fan wa hii show.
Okay.
Au sio bana?
Mm.
Na nadhani yuko anatusikiliza sasa hivi.
Mm.
Amen.
Au sio bana? Kwa hiyo ukishasema kwamba unahitaji kupewa support, support tayari iko inakusikiliza. Au sio bana? Kwa mimi nataka uongee na Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo sasa hivi ambaye anasikiza Msiri na Wana
Kiukweli tuna
Mm.
na ni rafiki yetu, kaka yetu, na anatusupport vitu vingi na anasupport wafanyabiashara wengi, anasupport wanetu ambao wako tayari kuanzisha kiwanda ama kufungua kiwanda kwa maslahi ya Watanzania.
Yeah,
Hebu ongea na Jafo sasa hivi.
Ni kweli.
ni kwa maslahi ya Watanzania. Miezi miwili iliyopita niweza kupata watu ambao wangependa kuwekeza ndani ya nchi ya Tanzania na kufungua kiwanda na kufanya collaboration pamoja na Wigs Bei Rahisi. Hii ni siri ambayo naitoa, lakini kuna vitu ambavyo vilifanya ndio maana nasema inaweza ikafanyika 2025. Unajua kwenye swala zima la nywele tunarudi nao sisi, nywele zetu haziingii Tanzania kama raw material.
Mm.
Sijui raw material mnaelewa, lakini inaingia kama finished goods.
Yeah. Good, yeah.
Na inaonekana inaonekana bidhaa hii ikiingia inaingia kama finished goods. Kwa hiyo tax yake ni kubwa. Kwa hiyo changamoto iliyotokea katikati ni nini?
Kodi kubwa.
Nashindwa kujigroup kwamba nikileta hizi raw material ndani ya nchi ya Tanzania nitakuwa charged kodi vipi?
Mm.
Mimi nataka uongee sasa na Suleiman Jafo sasa hivi, time kulingana na time yetu sasa.
Ndo naongea naye na muomba kwamba aweze kunisaidia kupata environment nzuri ya uingizaji wa hizi raw materials za nywele, kwa sababu tayari land ninayo, tayari raw materials zina uwezo wa kupatikana, tunapewa bure.
Mm.
Kwa hiyo bure kabisa, kwa sababu ni collaboration na pesa itakayozalishwa hapo itakuwa ni pesa nzuri.
Bure, okay. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo tunachohitaji mimi ni support kwenye swala zima la kodi.
Okay.
Nataka nipate uwazi na kujua kwamba ikiingia kama raw material itajulikana kama raw material, na raw material ya nywele inafananaje?
Yeah, ili kodi yake kidogo iweje?
Umeona?
Yeah.
Hapo Suleiman Jafo ndo anamwambia waziri.
Niweze kupata ufafanuzi huo. Kwa sababu mimi kama kijana nguvu ninayo, uwezo ninao, akili ninayo, na niko tayari kuwekeza ndani ya nchi ya Tanzania. Na nikiangalia yani employment itakayotolewa kwa Watanzania sio chini ya watu 700.
For sure.
Imagine tutagusa watu wangapi? Au ni watu wapya tu.
Wengi, utagusa watu wengi sana.
Umeona? Na
Maana kiwanda
Sawa.
bidhaa zitakazotengenezwa ndani ya nchi ya Tanzania zitasambaa kwenda nchi za jirani.
kina watu wengi.
Hii ni advantage.
Sawa. Sawa. Bana, pesa chap chap.
Yep.
Unaweza ukapata mtaji sasa hivi wa kumcheki Wigs Bei Rahisi kwa kucheza kwa buku tu au vipi bwana?
Mapema.
Na ikifika saa 11 tutaenda kutoa tena pesa nyingine.
Yeah, mkwanja.
Mara kwanza tutoa 50,000.
Yeah.
Sasa sijajua baadaye tunaweza tukatoa shilingi ngapi. Sisi ni wana wa mama, unaizungumziaje Ana?
Sisi ni wana wa mama kiukweli ni campaign, eh? Ni campaign ambayo kwanza nimeifurahia na ni moja ya kitu kilichonisukuma niweze kuamka na kuja siku ya leo, kwa
Asante.
Nice.
Okay.
sababu naamini vijana wako huko nje na wangehitaji kupata fursa. Vijana wanateseka, wengine sio kwamba hawana nguvu, lakini wanakosa support.
Sure.
Kwa hiyo na support sio pesa tu, hata mental support, hata connection na vijana wenzao wenye akili nao ni shughuli sana kuwapata sasa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo nikasema okay, mimi ni kijana, namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunipa nafasi nikaweza kufika hapa nilipo katika stage hii ya kiuchumi. Lakini pia sio kwamba mimi na hela nyingi, hapana. Sio kwamba mimi ni tajiri, hapana. Lakini sio kwamba mimi ni mchovu. Naelewa nilipotoka, naelewa changamoto mbalimbali, nikasema jamani, I have to be in this campaign. Lazima tufanye contribution sisi kama Wigs Bei Rahisi.
Thank you.
Kwa sababu Wigs Bei Rahisi sasa hivi sio winga, ni kampuni.
Big time.
Kutoka kampuni kwenda duka, kwenda kuwa, kutoka winga kwenda kuwa duka, kwenda kuwa kampuni.
Duka au kwa kampuni ni process.
Sio mchezo.
Ukishakuwa kampuni lazima u give out to the community, lazima ukumbuke ulipotoka.
Kabisa.
Sure.
Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa Wigs Bei Rahisi nimepokea campaign, nimepokea nafasi, lakini pia ningependa kucontribute t-shirts.
Okay.
Okay.
Yeah, nita contribute t-shirts na kwa sababu mlinitumia email, manager wangu wa Wigs Bei Rahisi atajibu email hiyo pamoja na attachment ya receipt, mtaniambia account number na pesa itaingizwa. Na kwa nini singependa kutaja au kuongelea? Kwa sababu naitoa kama sadaka, na ningependa sadaka hii ipokelewe na Mwenyezi Mungu na imguse yule atakayevaa t-shirt hiyo, basi Mungu
Asante.
Nice.
aweze akampa hekima, akampa akili, amfungulie upeo, na kila anayekutana naye basi aweze akambariki.
Amina. Amina, amina, amina.
Amen.
Asante sana. Kwa kumalizia hapo, kabla hatujamruhusu Mr. Romantic naye aje alainishe lainishe sasa. Unajua umetoa madini mengi. Umetoa madini mengi mpaka kiasi ambacho watu wabidi wamwagiwe maji kwanza mrudi katika hali yake. Una appreciate vijana ama wana wa design gani waliotengeneza ajira mtaani?
Kiukweli kijana kuweza kutengeneza ajira mtaani ni kwamba sio mchoyo.
Aina gani ya watu? Kwa mfano kuna bodaboda, kuna wale no, yani ninakupa tu mfano huo ili uweze kuelewa swali kwa urahisi kwamba una appreciate wana gani waliotengeneza au ajira za aina gani ambazo unazi appreciate za wana waliozitengeneza kutoka mtaani.
Watu ambao na watengeneza.
Wachoma vitumbua, mama ntilie, sijui nini nini, wote hao na mawinga wenzako, why una wa appreciate? Ndio nataka swali langu liko hapo.
Na appreciate kwa sababu wameweza kupokea fursa iliyopo.
Watu gani hao?
Tuanze kwanza na mabodaboda. Mabodaboda wana mchango mkubwa sana kwa wafanyabiashara wengine kwa sababu wana transport, wanapeleka bidhaa mbali, lakini pia ni waaminifu.
Kapata t-shirt boda boda.
Tunawapa hela nyingi sana wanazipokea kutoka kwa wateja mbalimbali.
Ni kweli.
Pili ni mama ntilie. Tunapokuwa katika ofisi zetu tunategemea chakula chao.
Kweli.
Wanatulisha, hatuumwi matumbo, tunanenepa, tunanawili. I say big up to them.
Kama mzee Makawila leo katuletea chakula pale.
Jamani.
Yani kuna wale wauza matunda wale wanaokoa wagonjwa wanakuwa wanaumwa, saa nyingine hawezi kula
Ubwabwa.
Yeah, sure.
vyakula, big up to them. Lakini pia matrafiki wa barabarani tunawashukuru sana kwa sababu wateja wa
Sure. Yeah. Kuna yule trafiki fulani yule anacheza, nani yule?
Hivi anakaga wapi?
Naitwa Ashraf.
Mbezi.
Tegeta Mbezi.
Ashraf.
Ashraf, big shout out Ashraf, big shout out.
Mbezi.
Yeah,
Anakuwepo sana Kawe
Namkubali sana eh.
Mimi namkubali sana.
barabarani.
Tumtafute yule Tuje tupige naye.
Tumtafute siku moja kwa kweli.
Tunawashukuru sana matraffic kwa sababu wanahakikisha kwamba usalama barabarani unakuwepo kwa 100%, kwa sababu kwa biashara zetu sisi zinategemea wenye magari, bodaboda na nini. Kwa hiyo usalama wa wateja wetu barabarani kufika katika duka letu la Wigs Bei Rahisi, tunawashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru madaktari pamoja na manesi kwa kuhakikisha kwamba afya zetu zinakuwa bora na viongozi mbalimbali.
Basi asante.
Lakini tunashukuru pia wafanyakazi wa taasisi mbalimbali kwa sababu wanahakikisha kwamba huduma bora zinatolewa kwa wateja wetu. Kwa hiyo t-shirt hizi ningependa ziende kwa watu hao niliowataja pamoja na viongozi wa dini mbalimbali ambao wanatuombea.
Asante.
Unajua kuna wachungaji ambao wanakuja ofisini kwangu Wigs Bei Rahisi kuomba.
Na ustazi pia mashekhe.
Nice, I say.
Ni wachungaji wanakuja kuomba, ndio watu wa zaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa mchango wao. Kwa hiyo sijui t-shirt iguse nani, iguse kila mtu. Kila mtu ana maana katika safari ya uchumi.
Au vipi? Katika hii nchi. Yeah, sure. Basi haina noma.
Amen.
Haina noma. Kulingana na time imebakia kama dakika 7 hivi tukatoe hela.
Tuwe hela kwanza au?
Mr. Romantic huyu hapa na Sky. Sky yuko na chat kabisa, kashapata deal hapo au vipi?
Hapo hatujataja namba.
Yeah.
Amejataja namba eh?
Yeah.
Yeah, kweli kweli.
Namna ya kukupata.
Namba ya WhatsApp.
Tukiwa tunaaga utataja.
Hamna shida.
Ehe. Karibu. Mr. Vel, karibu nawe bwana, tumsindikize dada yetu hapa au vipi eh?
Huku mimi nikicheza draw ya Yeah.
Ukiwa chezesha draw au vipi? Twende tukatoe hela. Fedha. Karibu. Hebu tutolee kwanza ubiti alafu twende na Mr.
Yeah.
Romantic.
Okay. Tuweke lile nimsalimie Bi Anna.
Jasha mic eh?
Yeah.
Share mic kule.
Shawasha.
Mwisho kule.
Iko on?
Iko off.
Amewasha.
Amewasha eh?
Unyama ni mwingi.
Twenzetu.
Tunaanza kule.
Twende peace. Tunasubiria beat hapo DJ. Yeah. Woohoo! Say what?
Yeah. Hivyo yani.
Yeah. Bana huyo alikuwa Sky Violin au vipi eh?
Jamani.
Yes sir.
Ni nzuri sana, it's very beautiful.
Ni nzuri. Umeolewa I think so. Au tuweke kwenye skip, kwenye mabano.
Tunza kwenye kitabu.
Au si hata kwenye birthday yako basi. Birthday yako lini? Birthday yako lini?
Nimezaliwa tarehe 11 mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Tuna miezi kadhaa tu. Tumwalika mwanetu pale, tunaisubiria au vipi bwana?
Tunaisubiria.
Tunaisubiria.
Hata sherehe yoyote, lakini kuna fundi hapa mwingine. Dakika 4 hizi hapa. Twende mama.
Mbona Viola mbona kama ana wivu?
Jamani.
Ana mambo.
Utapigwa leo.
Poa, Mr. Romantic. Mtu Mr.
Uko poa?
Romantic, eh?
Yes.
Mr. Romantic, mzee wa fursa na Wigs Bei Rahisi.
Uko salama?
Uko salama.
Safi kabisa. Mimi nimependa ulivyoulizwa kwamba umeolewa ama hujaolewa ukasema ufunge kitabu. Kwa sababu kiukweli mwanamke yote mzuri akiulizwa uko single, inategemea ni nani anauliza, kwa hiyo utajijibu mwenyewe. Ushapata jawabu. Na mimi nakwambia kwamba wakiniuliza kwa nini nimekuchagua wewe, nitawaambia kwa sababu wewe ni mfanyabiashara, na kama mapenzi yangekuwa ni masomo basi, kama mapenzi yangekuwa biashara basi mimi kwako nimeamua kucredit hasira nikadebit furaha. Mimi nimezaliwa kwa ajili yako na umeumbwa kwa ajili yangu, kwa sababu nataka kuponya yote majeraha.
Uongo.
Utaua brother, unaua brother.
Wakiniambia kwa nini nimemchagua Anna, nitawaambia kwa sababu Kama mapenzi ingekuwa masomo, basi mimi na yeye mapenzi yetu ni somo adhimu kama science.
Jamani.
Na sio science tu, ni branch of science that deal with composition and decomposition of matter. Man huba lako limenisolidify, papaso lako likaniliquidify, na mabusu yako yamenifanya nimekuwa flammable kama gas.
Viola, usione wivu.
I guess tumemata. Na mimi nataka kukwambia haijalishi dunia nzima itakutenga, I'll be there for you.
Ni wewe tu.
Kuna jamaa mmoja.
Ni wewe. Hakuna mwingine.
Kuna jamaa
Ni wewe tu.
Wewe ogopi.
Kwa hiyo asimame, asiendelee.
Tunamalizia.
Na mimi naambia kama mapenzi ni biashara, basi huyu mwanamke mtaji katafuna. Imefilisika biashara ila bosi sijanuna.
Umetisha.
Amepangika kama risala nikimnyambua na kumchuna. Na nikiwa naye kwenye ndoa, basi watu wa kwenye ndoa tunasema haiwezi kuitwa ndoa bila kimoja cha suna.
Taratibu.
Tupe, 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 tupe.
Kimoja. Mimi na Ana alfajiri saa 11. Iwe cha taratibu au kisoja soja.
Kwa hiyo mimi yani ndo nimeachwa mataa yani.
Viola.
Tulia bwana. DM tangia Novemba.
Tumesha kuDM ukujibu tu. Basi.
Tulia.
Leo nimejibu.
Tulia.
Haina noma sana.
Yes.
Huyu hapa ni Mr. Romantic au vipi bwana? Ananifundisha kuna jamaa mmoja, kuna story moja, kuna mshikaji alikuwa anamapproach manzi fulani hivi, katupa vocal, katupa vocal, katupa vocal. Sasa pembeni kuna bibi alikuwa anasikiliza. Umeona? Yule jamaa kaimbisha mpaka ile bibi akasema, "Ese wewe binti, hebu mkubalie mimi mwenyewe kushakubali."
Yeah.
Nimegundua dunia mpya yenye ufahari na upekee, yenye amani, upendo na faraja. Nitapojifungia na kufurahia asili yake. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi.
Noma sana, noma sana, noma sana. Show ni moja tu Tanzania nzima, washikaji wana na nini. Yeah. Hapo tuko fresh eh?
Tuko sawa.
Yeah. Karibu sana mzee wangu. Umetisha, yani mtoto yani kakubali yani hivi, yani kakubali kabisa yani. Bwana mshindi tushampata?
Yep, ngoja tumcheki.
Endelea, Biana.
Biana akasema basi imetosha.
Imetosha.
Ameelewa.
Ameelewa somo.
Sio basi, mimi mwenyewe nimeona hivyo. Basi tu.
Umegoma au?
Ndio hivyo tu basi.
Viola atafanyaje? Okay.
Sawa, tukiwa tunachana na Mr. Romantic.
Tunampa 50.
Tunampa 50 kwanza.
Okay.
Umeona, kwa sababu kachelewa kupokea simu. Unaweza kututajia pia mawasiliano yako Mr. Romantic?
Yes, kwa watu wote ambao wamependa mashairi kama haya ya Biana hapa. Yes, Instagram unanipata kwa Mr. Romantic 77. Mr. Romantic 77 Instagram, TikTok kote. Lakini kwa namba ya simu ni 0784 0784 895 895 101 101 0784 895 101. Hiyo ndo namba yangu. Instagram unanipata kwa Mr. Romantic 77.
Okay. Bana, sawa. Hii hapa ni Msiri na Wana kama kawa, na tayari kama wewe Umecheza pesa chap chap right now. Kama namba yako inaishia 31 na inaanza na 076866 alafu mwishoni 31, na kupigia simu sasa hivi na umekuwa umejishindia shilingi 50,000 sasa hivi hapa kama hivi ambavyo ipo.
Yep. Mm. Yep.
Ngoja tumcheki huyu jamaa kwanza
Kama yuko sawa. Alafu kuna jezi pia.
Eh?
Hapatikani.
He.
Patikani
He.
Ah, basi haina noma.
bwana. Da. Sema baada yake.
Viola tumalizane na Ana, eh?
Mm.
Sasa yeah.
Mawasiliano yako tunaweza tukakupata kwa namba zipi?
Okay. Kwanza Wigs Bei Rahisi inapatikana katika mikoa sio chini ya 10, lakini makao makuu ya Wigs Bei Rahisi ni Sinza Mori kituoni kama unaelekea Bamaga.
Mm. Mm.
Yaani kama unatokea Shekilango ukishavuka mataa ya Big Bone pale upande wa kushoto
Nyumbani kabisa.
Mm.
utaona bango letu limeandikwa Wigs Bei Rahisi.
Mm.
Lakini kama unatokea maeneo ya Makumbusho, Mwenge, basi tuko pale Sinza Mori kituoni, upande wako wa kulia utaona bango letu la Wigs Bei Rahisi. Na mawasiliano yetu makubwa unatupata kutoka Instagram @wigsbeirahisi by Anna Toby.
Mm.
Hiyo ni Instagram pamoja na Facebook @wigsbeirahisi. Lakini namba yetu ya call center ni 0765 56 24 23.
Mm.
Naomba nirudie.
Mm.
Namba yetu ya simu ya call center ni 0765 56 24 na 23. Na kawaida sisi tunasema hivi,
Asante sana.
Mm.
tunakushukuru sana kwa kuwa mpenzi wa Wigs Bei Rahisi na Mungu aendelee kuwabariki.
Amina, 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 amina.
Basi haina noma, haina noma.
Usisahau tu kuniletea wigi langu na mimi na
Sky Violin, nawe una chochote cha kushare na mashabiki zako?
Okay.
Napenda kuwa active sana. Penda hiyo kitu.
Sasa brother, unataka nisisikike?
Nasikika. Nasikika.
Okay, mimi ukitaka kunipata huduma zangu nina perform kwenye events mbalimbali, kwa hiyo ukitaka kunipata Instagram natumia kama Sky Violin. Namba yangu ya simu ni 0689 43 63 25. Nairudia tena 0689 43 63 25. Kwa ukiwa na birthday, ukiwa na dinner, ukiwa na engagement, ukiwa na wedding, vyote tunafanya.
Mwezi wa 11, kwanza tulialikwa, unajua, kwenye tour kwenda Mikumi.
Yeah.
Si nikwambia?
Yes.
Rukia Safari, Rukia Pesa Safari Tours ametualika kwenda Mikumi, na kawaida tukiendaga tour, ushawahi kwenda tour yoyote?
Ndio.
Mbuga za wanyama?
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kwenda vacation.
Kweli?
Sana.
Basi kuna safari bwana, sisi tumealikwa hapa na Rukia Pesa Safari Tours.
Okay.
Au sio bana, kanicheki jana kama bwana nasikiza kipindi cha Msiri na Wana na ninapenda muwepo kwa sababu ni show ambayo inatoa fursa ya kukutana na wana wengine huku na
Mm.
Ni kweli.
sisi ambao tumeamua kujiajiri kwenye swala la tours hizi utalii, na sisi tunapenda serikali, ingawa serikali imewekeza sana huko na mama alifanya mambo yake, basi akasema na mimi nimeanzisha kitu.
Mm. Mm.
So mimi kwangu ilikuwa so excited kuona mtoto wa kike ameamua kujikita kwenye masuala ya kuandaa tours kwenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ametualika tarehe 14 na 15.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nikasema ni nani nisije nikawashtua washikaji zangu au vipi
Yeah.
Okay.
bwana. Kwa hiyo na mimi namwambia Violin, ukiwepo mfano na hicho kidude, kumbuka kipindi kile tuko na kina Makamua nini, unajua
Mm.
Kabisa.
zile, akiwepo mtu kama huyu na tunapokuwa kwenye bonfire mule, si unajua
Kwenye.
Bonfire.
akiwa anapiga vitu kama hivyo, nadhani unaweza ukapata channel zingine huko.
Vitawakosha.
Unajua wenzetu wanaelewa maana tu wanapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi hapa tunachokifanya tunamfungulia mtu dunia na unaishi kwenye hiyo dunia mpya. Ndio maana Bongo FM dunia mpya.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tumealikwa, kama utakuwa interested na kwenda Mikumi, karibu, tutakupa connection huko au vipi bana?
Asante. Asante sana.
Jaribu sana kujikita maeneo hayo, kuna uwekezaji mzuri sana, si ndio dana?
Lakini pia hata sisi huwa tunatengeneza matangazo mbalimbali, tunakuwa tunacheza zile jingles. Nimependa sana anavyotumia ile. Unajua mara nyingi ukizichukua online,
Bas.
Mm. Mm.
ukiziingiza zinakuwa zime nini?
10% yanko. Anko 10%.
Inabidi niingie huko.
10%.
Kwa hiyo mimi nikiwa natengeneza tangazo langu, sababu ndio huwa natengenezaga voice over, yeye akiweka kabiti kake kwa nyuma, afu tukawa tunawabembeleza wateja sasa tunavyoingia kwenye kampeni za Christmas zile za New Year, tunaweza ukapata kakitu. Kwa
Okay.
Ango siri zao macho kuona.
Mi nimemwangalia mbali.
Macho kuona.
Limeisha hivyo.
Yaani
Macho kuona.
hapo tunakuja na kwa mchongo nilikuwa na mchongo, na mchongo na huyu ana mchongo amekutana.
Sasa mchongo.
Imeisha.
Au sio bana? Basi haina noma dadana, kulingana na time yako, kila la heri.
Lolote la mwisho ungependa kutuambia?
Lolote la mwisho alafu
Mi ningependa kuwashukuru Watanzania kwanza kwa kunipokea, lakini pia kwa kuweza kunisupport kwenye biashara yangu. Lakini pia nawashukuru wazazi wangu, nashukuru ndugu zangu, marafiki, majirani pamoja na watu wote ambao wanafanya kazi na mimi. Lakini pia na viongozi wa dini nawashukuru sana kwa kuendelea kuniombea. Lakini pia nawakaribisha wale wote ambao mngependa kupokea fursa na Wigs Bei Rahisi, hasa kwa kuwa mawakala wa Wigs Bei Rahisi ili uweze kujipatia mtaji usio chini ya shilingi 5,000 mpaka shilingi 30,000. Lakini pia tunaingia kampeni mpya ya kuweza kuuza product line kwa wale ambao wangependa kuwa wawekezaji wa Wigs Bei Rahisi. Hawa sio mawakala bali ni wawekezaji wakuu na waweze kupata faida zao, na kiukweli faida hii ni nzuri. Endelea kupiga namba yetu ya simu kama nilivyosema ya 07655623 ili uweze kupata fursa hii na kuweza kujikomboa kiuchumi. Fursa zipo Wigs Bei Rahisi, pesa zinapatikana, tena zinapatikana kutoka katika mikono ambayo ni salama.
Sawa.
Na pia unaweza ukabadilisha maisha yako na ukaweza kukaa kama mimi hapa napokaa na kusema kwamba jamani, pesa ipo, jamani, mambo yapo. Kwa hiyo tunakukaribisha sana fursa na Wigs Bei Rahisi kuwa wakala wetu na ujiunge kuwa mwanafamilia wa Wigs Bei Rahisi.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amen.
Sisi bado tunaendelea kuwa na burudani hapa kabla Mr. Michael Kamukuru kuingia ndani ya nyumba. Namkaribisha na burudani nyingine kutoka kwa Mamen Ibra. Huyu hapa ni kijana kabisa kutoka mtaani.
Okay.
Ana uwezo wa kutumia banjo vizuri. Sikiliza hata ngoma mbili tatu tukiwa namkaribisha Kamukuru na wewe tulikuwa nakuaga. Si ndio hivyo wanangu?
Ndio, ndio, ndio.
Yes, sir.
Yes sir.
Okay, thanks for having me, Msiri na Wana.